Me, my politics, I'll base it on issues. No one is speaking about the economy. Kama saizi economically kwa tax net yetu tuko below quarterly 165 billion, 365 billion shillings. Kuna pesa ya capitation 195 billion. Tuliona pesa 2 weeks ago, tulipata report inasema 195 billion ya capitation imepotea. No one is questioning that. No one is talking about that. Umenielewa? So let me ask you something. Tukikuja hapa tunaanza kubase siasa zetu na Wamunyoro, sijui na broad based. Sisi kama Wakenya, where do we stand? We stand nowhere. So mimi ningejaribu kuambia Wakenya hivi, let us concentrate on the real issues ambazo zinatu affect sisi kama wananchi wa Kenya, sio ukabila. Ukabila hakuna mahali itatupeleka. Hiyo siasa ilianza 1963 na saa hiyo siasa bado hawa wanasiasa wanajaribu kutuletea mpaka saa hizi. Sijui kama mnanielewa. So me am for this. Tuacheni hizo siasa za ukabila za kusema, "Oh, mimi natoka Wamunyoro, mimi sijui natoka Northeastern, mimi natoka wapi." Zile issues ambazo zina face wa Kenya regardless of which tribe you are coming from, kila mtu anazipitia. Let us address issues. Tuachane na siasa ya ukabila. Wamunyoro hakuna mahali pote atatupeleka kama wana Kenya. Sijui kama unanielewa. Na mtoto ambaye anasema two term, surely what are you saying? Two term kivipi? Kenya is grieving. We are bleeding. Umenielewa? Ni tusemeni one term with a reason. Umenielewa? Tunasema nini economically? How are we doing? Are you feeling hiyo economy yenye tunaambiwa ati sijui GDP yetu imegrow? The common mwananchi, are you feeling it? That's the question. Umenielewa? Haya, tukiulizwa pesa ya capitation, Ruto alikuja on the promise that ata increase funding yetu ya education from 520 billion shillings to a trillion. Sasa ni 700 na 715 billion. Umenielewa? Hiyo pesa ingine inaenda wapi? Pesa ya capitation hiyo yenye ilipotea 195 billion. Who is questioning that? Hakuna mtu yote anauliza. Sijui kama unanielewa. Hao nao wanakuja wanatuambia mambo ya one term. Haongei kuhusu accountability, haongei kuhusu economy. So us as Kenyans, where do we stand? So mi naona nyi wasee ni kama mna divert from the main issues. Let us address what people protested last year. Umenielewa? Good governance, a good economy, extrajudicial killings ziishe na abductions. That's my point.